Hasa kuhusiana na maisha halisi ya marehemu Kingunge Ngombale-Mwiru.
Sio mwanasiasa.
Yes.
Mimi nitamuongelea kama baba.
Kama baba
Alikuwa baba bora, anaenda na wakati. Na alikuwa anaamini kwenye kuelimisha na kuelewesha kuliko kuchukua nguvu kama baba. Mimi maisha yangu yote babangu hajawahi kunichapa. Lakini nilikuwa namuogopa kuliko mama ambaye alikuwa ananichapa vibaya sana. Mamangu alikuwa mwalimu. Kwa hiyo nitamuelezea kama baba, baba bora, baba anaenda na wakati, baba wa kisasa, mtu mwenye misimamo thabiti hata kwenye familia, ambaye alikuwa saa zote anaongelea mapenzi na mshikamano wa familia kama vile alivyokuwa anafanya katika nchi. Yeah.
2015 baba yako alitoka CCM na hakwenda upinzani, akabakia tu hapa katika.
Shughuli za kila siku za Chama cha Mapinduzi, akawa mtu neutral, mwanaharakati. Yeye alikuwa anaitwa mwanaharakati. Kwa hiyo alikuwa anataka aweze kuwa na wigo mkubwa zaidi wa kuongea, hata kuweza hata kukosoa chama chenyewe cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio kilichofanyika. Sababu kadi yake bado ipo na tunayo sisi.
Ili kufundisha nini wewe kama Kinje sasa?
Mimi sikukubaliana naye na hilo. Mimi sikutoka CCM, sijawahi kutoka na sidhani kama nitakuja kutoka. Labda wanitoe.
Je, tunaelekea 2020 Watanzania vijana wengine au wazee wengine na tayari wameshaanza wengine hivi. Je, ni nini wito wako sasa wengine?
Kwanza tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao, yani mimi kama mimi binafsi, yani mimi namuunga mkono mwenyekiti wa chama changu sasa hivi kwa yanayoendelea, kazi anazozifanya, kwa sababu lazima uelewe, huwezi nchi ikaendelea bila kufanya kazi anazofanya yeye za kujenga miundombinu, viwanda, umeme, gesi, kuwa na ndege za kwetu wenyewe. Huwezi kuendelea, huwezi kusema nchi inataka muendelee ivuke next step bila hivyo vitu kuwa vimeimarika. Kwa hiyo anachofanya sasa hivi mwenyekiti wa chama ambaye ndio rais wa jamhuri, anachofanya ndio njia sahihi ambayo tunakwenda. Haya mengine watu wanaongea ni wapinzani, wanaongea tu. Wapinzani hata jambo zuri wanaongea tu. Hawana baya wao.
Je, wana Kinondoni 2020 wategemee nini kutoka kwako?
Mimi si siasa, mimi hapana. Na kama nitaingia kwenye siasa, ni kwetu Kilwa. Kipatimo yao.
Kipatimo.
Yes.
Asante.